Karibu tena mfuatiliaji wa mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Sasa hivi kuna taarifa nne ambazo zimetufikia mezani kwetu. Taarifa ya kwanza ikiwa inamuhusu Rais wa Ukraine Zelensky akisema Ukraine inakusudia kuonyesha matokeo kwenye uwanja wa vita kabla ya mkutano wa kilele cha NATO ambayo utafanyika Julai 11 mwaka huu. Taarifa ya pili ikiwa inamuhusu Papa Francis. Papa aonya kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kutokuwa na mwisho. Huku taarifa ya tatu ikihusu ikisema Ukraine yaumiza kichwa kuhusu droni, ndege vita, ndege zisizokuwa na rubani kamikaze za Urusi. Na taarifa ya mwisho au taarifa ya nne ni kwamba waandamanaji 486 wazuiliwa nchini Ufaransa Jumamosi usiku. Hii ni kutokana na mgogoro huko Ufaransa, waandamanaji waliokuwepo huko Ufaransa. Mpenzi mfuatiliaji, usisahau kusubscribe ili kuweza kuletewa notification pale tunapoweka taarifa kama hizi. Zelensky, Ukraine inakusudia kuonyesha matokeo kwenye uwanja wa vita kabla ya mkutano wa kilele cha NATO ambao utafanyika Julai 11. Rais Zelensky aliendelea kusema, tunapaswa kuonyesha matokeo kabla ya kilele, lakini kila mita ina thamani ya maisha. Pia mvua zinazoendelea kwa muda mrefu sana, na hii imepunguza kasi ya baadhi ya michakato. Yaani rais hapa anazungumzia kwamba baadhi ya maeneo huko Ukraine yana mvua, hiyo basi hii yeye inamzuia kufanya baadhi ya michakato ikiwa pamoja na kupeleka mashambulizi au katika mapambano katika uwanja wa vita. Pia Zelensky aliendelea kusema, kama wangeniambia itakuwa miezi miwili na maelfu ya watu wasingefariki, au ikifika miezi mitatu watu wachache wangekufa, bila shaka ningechagua wa mwisho, ningesema hata miezi minne au miezi mitano. Hivi ndivyo Rais Zelensky aliongea na chombo cha habari kimojawapo majira ya jana. Tukija kwenye taarifa ya pili ambayo inamuhusu Papa. Papa yeye aonya kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kutokuwa na mwisho. Alifikia hitimisho hili baada ya mjumbe wake wa amani kukamilisha siku tatu za mazungumzo huko Moscow na kusema ukweli wa kutisha wa hii vita ambavyo vinaonekana kutokuwa na mwisho vinahitaji juhudi zote za pamoja za ubunifu, kufikiri na kutengeneza njia ya amani. Papa aliwaambia ujumbe wa kidini kutoka kwa Patrikia ya Constantinople. Wakati huo huo, Vatikani ilizungumzia kuhusu matokeo ya ziara ya ujumbe wao huko Moscow. Papa amekuwa ni kiongozi wa kidini ambaye ameshikilia msimamo wake kwamba vita hii imalizwe kwa njia ya amani, manake haoni kama itakuwa na mwisho. Hivyo basi yeye anasisitiza kwamba vita hii itafutwe njia yoyote ambayo inaweza kumalizika kwa amani, kwa sababu haoni mwisho. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mataifa haya mawili yanazidi kupigana na yanazidi kugain energy kila siku. Habari ya tatu ikisema Ukraine yaumiza kichwa kuhusu drone. Drone hizi ni ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze za Urusi. Ndege zisizo na rubani za Lancet kamikaze za Urusi zimekuwa mwiba mkubwa kwa wanajeshi wa mstari wa mbele wa Ukraine. Kiev inahitaji silaha za nguvu za magharibi ili kukabiliana na tishio hilo. Habari hii imeandikwa na gazeti la Daily Telegraph liliripoti Jumamosi likimnukuu afisa mkuu wa Ukraine. Kulingana na Yuri Sak, mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine, idara ya ujasusi ya Kiev inaamini kuwa Urusi imeanza kuwekeza zaidi katika uwekezaji wa ndege hizi zisizo na rubani, yaani inamaanisha drone. Ili kuelewa Ili kuelewa ni kwa nini zinatuhangaisha, chochote ambacho kinaweza kuharibu vifaa vyetu au kuhatarisha wanajeshi wetu kinatuhusu, Sak alisema, ambaye ni mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine. Pia alisisitiza bila kuwapa Warusi sifa sio kitu kibaya. Yaani hapa huyu mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine, yeye alizidi kusema kwamba kamikaze hizi au ndege zisizo na rubani zinazidi kuwaumiza kichwa kutokana na ndege hizi ni zipo controllable, yani kwamba ndege ambazo hazina cha kupoteza kwa sababu ndani hazina rubani, na pia ni ngumu sana kuzitrick kwa sababu zinakuwa zinaongozwa na watu ambao au marubani ambao wapo ground, wapo sehemu nyingine, hivyo ni ngumu sana kuzicontrol. Ndio maana anasema zinazidi kuwaumiza kichwa. Hata ukimnukuu kauli yake ambayo ya mwisho alisema kwamba ili kuelewa ni kwa nini zinatuhangaisha, chochote ambacho kinaweza kuharibu vifaa vyetu au kuhatarisha wanajeshi wetu kinatuhusu. Yaani kwamba zinahangaisha kwa sababu zinaweza kuhatarisha wanajeshi, kuhatarisha maisha ya wanajeshi au kuharibu vifaa vyao, yani silaha zao. Tukielekea Ufaransa, kama inavyojulikana kwamba Ufaransa kuna machafuko, waandamanaji 486 wazuiliwa nchini Ufaransa siku ya Jumamosi usiku. Matukio kutoka miji mingi ya Ufaransa yanaonyesha uporaji unaofanywa na waandamanaji huku polisi wakifanya kazi ya kuwatawanya waandamanaji hao. Hii inakuwa ni moja ya changamoto kwa jiji kubwa kama la Ufaransa kupatwa na mzozo baina yenyewe kwa wenyewe, ikiwa na waandamanaji ambao takriban 486, huku polisi wakifanya kazi nzuri, kazi ya ziada ya kuwatawanya waandamanaji wao. Mkuu wa Wizara ya Sheria Eric Dupont-Moretti alisema kwamba wastani wa umri wa wafungwa ni miaka 17. Aliongeza kuwa wazazi ambao watoto wao wako mitaani usiku na kushiriki katika maandamano.
Nichukue nafasi hii kukushukuru.
Wewe uliyekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii ya uchambuzi wa mataifa mbalimbali ambayo yanafuatiliwa ulimwenguni ikiwa pamoja na Urusi na Ukraine. Hivyo usisahau subscribe ili kuweza kuletewa notification pale tu tunapoweka taarifa hizi. Taarifa hizi zinaruka kila siku asubuhi, mchana na jioni. Hivyo tunaomba uwe unatoa maoni yako ikiwa pamoja na ku comment na kushare video hii. Asante.